Yangu mkimbiza mwenge kitaifa, kama nilivyosema, ndiye mbunge wa jimbo la Songwe. Tuko bungeni, lakini ndugu zangu wananchi, leo sijawakilisha kule, nimekuja kuwakilisha kwa namna nyingine. Ni ngumu sana mbunge kuacha mwenge akaende bungeni. Kazi mlionituma ni pamoja na kutafuta fedha kuililia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya sita. Tumepata fedha milioni 574 kwa ajili ya kuleta maji hapa. Mpigeni mama makofi. Na Mama Samia Suluhu Hassan amewatuma vijana wetu, wamekuja leo Mbala, wametembea wilaya na wilaya, leo wako jimboni kwetu Songwe, wako kwenye wilaya yetu, na moja kati ya vijiji 43 wako kijiji cha Mbala kwa ajili ya kuja kutuzindulia mradi wetu wa RUWASA, mradi wa maji hapa kijiji cha Mbala. Ndugu yangu mkimbiza mwenge kitaifa, kijiji cha Mbala toka uhuru hawajawahi kupata maji ya bomba. Hii ni heshima kubwa sana ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi mmetupa. Ilikuwa kila nikifanya ziara hapa, shida ilikuwa ni maji. Leo najua diwani safi, mbunge safi, Mheshimiwa Rais safi, au vipi jamani? Na Mheshimiwa diwani ameninong'oneza, Mheshimiwa mbunge toka kuangusha, mkuu wa wilaya, dasi, mkurugenzi, kwa pamoja kwa wananchi wa Mbala tumeona tukupatie timu yako zawadi ya nyama choma ya mbuzi. Mheshimiwa diwani anaanza kuileta hapa kwa niaba ya wananchi wa Mbala wote. Wamekupatia zawadi ya mbuzi na timu yako mtaenda kuchoma. Naomba mbuzi hiyo ije hapa. Lakini kwa umati huu mliojitokeza leo, mimi kama mbunge wenu, baada ya kujenga vituo vya maji hivyo, na mimi kwa heshima ya mwenge wa kitaifa naongezea kutoa fedha 800,000 kwa ajili ya kuongezea DP moja ya mradi wa maji. Nitampatia fedha hizo mtu wa RUWASA, tutaongezea tena DP, tunaita kituo cha kuchotea maji katika kijiji cha Mbala. Haleluya.
Ndugu zangu wana Mbala, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa mbunge mwakilishi wetu, mbunge wa jimbo la Songwe, sasa tuendelee na ratiba za mbio za Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni swala zima la ukaguzi unaofanywa na Mwenge wa Uhuru kwenye mradi wetu wa maji. Ndugu zangu wana Mbala, mradi kama mnavyoona bado unajengwa. Pongezi kwa wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana. Ndugu zangu wana Mbala, mradi huu bado unatekelezwa, lakini sio muda mrefu mradi utakuwa umekamilika. Mradi huu mpaka mwezi huu wa 9, tarehe za mwishoni mradi utakuwa umekamilika. Basi ndugu zangu, tuvuteni maji majumbani kwetu. Ukisikia kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani, usiendelee kumwacha mama afuate maji mita 400, 200. Bado hebu tuvuteni maji majumbani kwetu. Mheshimiwa Rais amefanya hivyo aweze kumpunguzia mama angalau safari isiwe ndefu sana. Lakini ukitaka kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani ipendeze, vuta maji nyumbani. Unalipia maji ni ndani ya siku 7, maji yanaletwa nyumbani, unatumia maji kadri unavyotaka. Ukitaka usambaze nyumba nzima mpaka kitandani uweke maji, ni wewe tu ndugu yangu Mwanambala. Kwa hiyo tufanyeni hivyo kwa mustakabali wetu sisi wenyewe. Maana mheshimiwa, kuna mahali nilipita wakasema bwana, madada zetu wanashindwa kupendeza kwa sababu wanafuata maji mbali, hawana muda wa kuvaa mawigi. Muda wote ndio iko kichwani. Kwa hiyo sasa ndugu zangu wana Mbala, sasa ni muda wetu sasa kuanza kupendeza dada zetu hususa, akina mama, muda wetu sasa. Tuvuteni maji majumbani kwetu kwa mustakabali wa maendeleo ya familia zetu. Sambamba na hilo, katika swala zima la mradi, wale wataalamu wetu mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, kwenye chanzo kule kuna vyuma kule, kuna mageti pale, kuna sehemu zingine za vyuma mmepaka rangi ya maji. Yaani hapo wataalamu wenu mnaanza kuzalisha taaluma. Pakeni rangi ya mafuta. Paka rangi ya mafuta. Kuna holders zimeshawekwa kule, wekeni taa kwenye zile holders zilizoelekezwa ni watts 18. Sambamba na hilo ni swala zima la kwenye vituo vya afya, eti vituo vya afya, vituo vya kuchotea maji. Kwenye vituo vyote vya kuchotea maji wekeni fence. Unaona mlivyokijengea hapa? Si unaona kinavyopendeza? Na vituo vingine vyote mwendo ni huu hapa huu. Angalau mtu akiwa anaenda pale, wanajua kabisa mtu anaenda pale ni kituo cha kuchotea maji, akifika anachota maji, mazingira mengine yote yamekaa vizuri. Tuwekeni fence ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri. Sambamba na hilo, kila ambako tunaweka kituo chetu sisi, tuwekeni logo yetu ya RUWASA. Ili kila mtu akipita aone kama tumefanya vizuri, aone tumefanya vizuri, na kama tumefanya vitu vumbi pale pia aone bana, hapa jamaa wamefanya vumbi. RUWASA oye! Sambamba na hilo, ndugu zangu wana RUWASA, Mheshimiwa mbunge hapa katoa kidogo ofa.
Ya DP moja. Sasa sio kama muunganishe na ile hesabu yenu. Hesabu yenu iko pale pale. Hiyo mheshimiwa mbunge ni habari nyingine. Za kwetu ni ngapi? 17. Hii ni ya 18. Maki mheshimiwa akawi kujumlishia mle. Hii ni ya 18. Sambamba na hilo ni kwanza niwashukuru pia. Niwashukuru viongozi na ndugu zangu wote wa Mbala kwa zawadi nzuri mliotupatia. Asanteni sana ndugu zangu, tunashukuru kwa ukarimu wenu na upendo wenu. Endeleeni kuwa na roho ya ukarimu na upendo kama mlivyotuonyesha sisi. Kwa wageni wengine wote watakaokuwa wanakuja kuwatembelea Mbala, tunasema asanteni sana na kwa zawadi yenu nzuri mliotupatia, na miradi hii ya maji inaletwa kwa ajili yenu Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, heshima ya Mheshimiwa mbunge, heshima ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mwenge wa Uhuru aliridhia kuweka jiwe la msingi na kuendelea jiwe.
Makofi na
Maji Mbala Kambarage limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Saili Nyanzabara Geraruma tarehe 14 mwezi wa 9 2022.
Makofi tena kwa wingi. Anaenda Mwenge pamwanya. Pamwanya nkani. Mwenge pamwanya. Pamwanya, pamwanya, pamwanya nkani. Mwenge pamwanya.